Kuna faida gani za mwilini, rohoni, duniani na hata katika ulimwengu ujao mtu anapodumu kuyafanya mapenzi ya Mungu? Na ndiyo shauku anayotaka kuona Mungu tunayo kwenye mioyo yetu, kanisa. Kila mtu ana shauku ya kutaka kufanya yale yanayompendeza Mungu. Faida ya kwanza, Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe daima. Mungu hatakuacha, atakuwa na wewe daima. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja uone nikupe mfano huu. Tunapotaka kulala usiku, kuna watu hawafanyi ibada humu. Yawezekana wakawemo. Wanalala bila kufanya ibada. Ukifika tu ametoka huko kitandani. Sasa siku moja nyumbani nikawa nimechoka choka kweli. Kafika tu nikalala. Kwa kweli sikuomba. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba tumuombe Mungu tunapokwenda kulala. Hayo pia ni mapenzi ya Mungu, si ndivyo jamani? Mimi sikuyafanya. Mke wangu akaomba. Aomba sana na watoto kule, mimi nimepiga na kuja kitandani mimi na koroma. Sasa walipokuwa wameshalala tu, wamelala. Nikiwa kitandani ghafla nikaona chooni pale kwenye chumba chetu mtu anatokea chooni akafungua mlango. Mimi namuona. Sasa alipokuja ameshika kakisu fulani, akasogea mpaka kitandani, akanivuta mguu wa kulia. Sasa ananichoma na kale kakisu. Sasa mimi napiga kelele, namwambia Mama Mary nisaidie huyo mtu. Kumbe ananisikia. Sasa paka nikashtuka. Nikasema wewe umekuaje? Bwana hii. Kwani ulikuwa muone huyo mtu? Mimi sioni mtu. Kuna mtu ametokea kwenye mlango huo wa chooni hapo na alikuwa ananichoma na kisu kwenye mguu. Sasa nilitaka kusema nini? Unapofanya mapenzi ya Mungu wakati wote, Mungu hatakuacha. Mimi sikufanya mapenzi ya Mungu, sikuomba. Kwa maana yake mlango ulikuwa wazi. Kwa hiyo mtu yule alipokuja akienda huku kwa mke wangu, moto unamzunguka. Mimi sina chochote. Kwa hiyo nikashughulikiwa. Nikarudi nikamwambia Bwana Yesu nisamee. Nikaomba upya, nikalala mpaka nikaamka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufanya ibada unapotaka kwenda kulala ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokabwa huko usimlilie Yesu, ni wewe mwenyewe hujafanya mapenzi ya Mungu. Baba yetu Mzee Kameta alikuwa anatusimulia mfano wa mtu mmoja aliyekwenda mashariki ya mbali. Sasa yule mtu akapata fedha nyingi, si mnaukumbuka huo mfano? Akaja akafikia guest. Siku ya kwanza akaomba vizuri sana. Halafu majamaa, kumbe kuna majambazi yamemuona, yakaja mchana yakaweka alama, tutapitia hapa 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 kwenye chumba hiki ndo analala. Majamaa yamekuja usiku ule, hamna kitu. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu kumbe jamaa alikuwa amechoka hajaomba. Akafika tu Bwana Yesu, chini. Wanakuja wakakuta wazi. Majamaa yakaingia. Kwa neema ya Mungu yakamuuliza swali. Wewe mbona tulikuja siku hii na hii tukakuta mara kuna jiwe kubwa mara kuna nini? Wewe ukoje wewe? Akamwambia, oh Bwana, hata leo umenipata kwa sababu sijamuomba Yesu wangu. Neema ya Bwana majamaa yala ya kumuua. Kwa hiyo unapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unaposhindwa kufanya tu kuna uwazi unatokea. Kwa hiyo shetani anakushughulikia vizuri. Lakini sikiliza, ukisoma Injili ya Yohana sura ya 8 mstari 29, mstari wa muhimu, naomba usome mtumishi wa Mungu. Yohana 8:29, uone Yesu alichokuwa anakisema hapo. 29.
Sema. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami. Hakuniacha peke yangu. Kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Mungu akubariki. Unasikia ujumbe huu? Yesu anawaambia Wayahudi baada ya mabishano mengi, sisi sio watumwa, sisi ni wa Ibrahimu. Yesu anawaambia hivi, aliyenileta mimi yuko pamoja na mimi. Kwa sababu gani? Kila wakati, kila siku ninafanya yanayompendeza yeye. Ndiyo maana Yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona faida ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu anakuwa pamoja na yeye. Kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye. Mtu ambaye Mungu yuko pamoja naye kila wakati, hata baraka zitakaa pamoja naye. Tunamwona mtumishi wa Mungu Ayubu. Shetani mpaka analalamika, maana yake alikuwa anamtafuta Ayubu. Napata wapi nafasi niibe? Lakini kwa sababu Ayubu alifanya mapenzi ya Mungu kila wakati, I say, shetani hakupata nafasi hata moja ya kumvamia Ayubu mpaka aliporuhusiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ulinzi na uwepo wa Mungu. Mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, uwepo wa Mungu hauwezi kutoka kwake. Tunao wakina Elia, Biblia na watu wengi sana. Wakina Enoko. Enoko alitembea na Mungu. Biblia inasema Enoko akatembea na Mungu. Mungu alipomwangalia Enoko alivyokuwa akifanya mapenzi yake, akasema hili jamaa nilitwae. Jamaa alikufa, likatwaliwa, likaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya mtu anayepata shauku, anayefanya mapenzi ya Mungu. Faida ya pili, utapata kibali machoni pa Mungu, hata na kwa watu. Kibali. Utapata kibali. Mtu anayefanya mapenzi ya Mungu lazima apate kibali. Sasa kibali maana yake nini? Kibali ni hali ya mtu kukubalika kulingana na namna ya utendaji wake, mwenendo wake, tabia zake. Kwa hiyo tunapozungumzia kibali, maana yake ni kukubalika. Kwa unaweza kupata kibali kwa wazazi, unaweza kupata kibali ofisini, unaweza kupata kibali mpaka kwa Mungu. Kwa kibali ni ile hali ya mtu kukubalika kulingana na tabia yake, mwenendo wake, matendo yake na jinsi anavyoishi. Kwa hiyo mtu huwa hapati kibali mbele za Mungu kama matendo yake ni maovu, kama afanyi mapenzi ya Mungu. Biblia inazungumza habari ya Nuhu. Kwa wasomaji wa Biblia, Mungu anahuzunika moyo. Anasema ukisoma ile Mwanzo 6, nenda usome vizuri. Biblia inasema Mungu akahuzunika moyo, akajuta kwa sababu wamemfanya mwanadamu. Moyo wake ukahuzunika, Mungu akasema nitamfutilia mbali mwanadamu. Lakini mwisho Mungu anasema Nuhu akaonekana ni mwenye haki mbele za Mungu. Manake Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Wote wakaangamia, lakini Nuhu aliyekuwa akifanya mapenzi ya Mungu, katikati ya wote walioangamia, Mungu akambakiza Nuhu. Tunajifunza kufanya mapenzi ya Mungu. Nuhu akabaki. Na leo tunaona dunia ikaongezeka tena leo kwa sababu ya Nuhu aliyefanya mapenzi ya Mungu. Yawezekana watoto walikuwa wanajichanganya, lakini kwa sababu baba alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, umo umo na wakwe wa Nuhu umo umo wakaingilia humo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yusufu. Yusufu mbali na mapito yote aliyoyapitia, Yusufu alikuwa na shauku ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na mwisho wa siku, baada ya mateso mengi na mapito mengi, Mungu anamuinua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia ina mifano ya watu wengi waliokuwa na shauku ya kufanya mapenzi ya Mungu na faida walizozipata. Nenda usome Biblia yako vizuri kufundishe katika eneo hili la kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini faida ya tatu, uzima wa milele. Uzima wa milele. Kama maandiko tulivyoyaona kwamba faida ya mtu anayefanya mapenzi ya Mungu na kudumu kuwa na shauku ya kufanya mapenzi ya Mungu, atapata uzima wa milele. Maana yake ataingia mbinguni. Asiyeyafanya mtu huyu hatakuwa na nafasi ya kuingia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo nimalizie, muda wetu umekwenda kwa sababu tunamkesha. Nimalizie na hasara ya kutokufanya mapenzi ya Mungu. Hasara ya mtu kutumika akaitwa na Mungu. Yawezekana umeitwa, una huduma hapa, wote tumeitwa ni watumishi wa Mungu. Hasara ya mtu kuwa na huduma ya kuitwa, wokovu ni kuitwa kutoka dhambini, lakini maisha yako usiyafanye mapenzi ya Mungu. Tunaona hasara ya kwanza ni kukataliwa na Mungu. Kukataliwa na Mungu. Biblia inazungumza habari ya Eli. Kwa wale wanaosoma Biblia, Mungu alimuita Eli kuwa kuhani.
Habari za Eli tunazisoma vizuri. Mungu amemuita vizuri na amempaka mafuta ya kuwa kuhani. Na Eli ametembea kwenye huduma hiyo. Lakini katika safari ya kutembea kwa Eli, kuhani Eli hakufanya mapenzi ya Mungu. Ingawa Mungu aliapa, ukisoma maandiko Mungu anasema, unajua yale maneno ukiyasoma, Mungu anasema, nadhani ile Samueli wa tatu, kumbe sikuandika, lakini naamini nikisoma kile kitabu cha Samueli, Mungu anasema jambo hili liwe mbali na mimi. Ni kweli nilisema kwamba utanitumikia kwenye nafasi ya ukuhani, lakini kwa sababu umewaheshimu watoto wako na sio kuniheshimu mimi, na jambo hili liwe mbali na mimi. Tunaona mwisho wa maisha ya kuhani Eli haukuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamuona Sauli, Mungu anamwambia nenda kaangamiza Amaleki kwa sababu watu wao wametenda machukizo kwa watu wangu. Hakikisha kila kitu unamaliza, usichukue chochote. Sauli anafika kule vizuri, amechaguliwa na Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mfalme, lakini moyo wa Sauli unageuka, anachukua vile vilivyo vinono, eti akamtolee Mungu dhabihu kwa ushauri wa watu. Kile kilichompata Sauli tunakisoma kila siku kwenye masomo ya Sunday. Sauli akufanya mapenzi ya Mungu, ndiyo maana Mungu akafanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wetu niishie hapo. Niombe tu kwamba kanisa la Mungu, kila andiko la faa lenye pumzi ya Mungu la faa kwa mafundisho, si ndio? Yesu leo alitaka kutufundisha juu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu kama tulivyoangalia kwenye hiyo Mathayo 7:21 hadi 23. Kuna mahali fulani nilisoma Ayubu anasema, sorry sijaandika lakini nikusome. Ayubu anasema ninaonea shauku kuyafanya mapenzi ya Mungu kuliko riziki yangu nayopata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani riziki zinatoka kwenye biashara, kwenye ajira ulionayo. Ayubu anasema moyo wangu unaona shauku kuyafanya mapenzi ya Mungu kuliko riziki yangu. Kwa ni vizuri kanisa la Mungu, Mungu atusaidie tuombe moyo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, na tutapata baraka za mwilini na mwisho wa siku tutapata uzima wa milele. Nimekupa mifano mingi mimi nilivyokosa baraka pale nyumbani kwangu ningekuwa na laptop nzuri ya kisasa lakini sina, ila naamini Bwana atanipa kwa sababu sikuyafanya mapenzi ya Mungu niliyosema kwa kinywa changu. Wangapi tunasema kwa vinywa vyetu hatufanyi? Inawezekana Mungu amenyamaza tu, lakini kuna kitu hakijakaa sawa kwa sababu ulisema kwa kinywa chako na hujafanya chochote kile unachosema au Mungu anachokuagiza ni mapenzi ya Mungu, lazima ukifanye kwa ukamilifu. Na hata unaposhindwa mwambie Mungu, ninakumbuka, nisamee, nilisema leo sijafanikiwa, niongezee nifanye, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Naomba tusimame. Tusimame.